Serikali imeendelea kusisitiza msimamo wake kuhusu mpango wa upigaji marufuku uzalishaji, uingizaji, usambazaji na matumizi ya vifungashio vya plastiki vya kufungashia pombe kali na kwamba utekelezaji wa amri hiyo unatarajia kuanza rasmi kesho Machi 1 katika mikoa yote ya Tanzania. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira January Makamba amesema hatua kali za kisheria zitachukuliwa kwa yeyote atakayebainika kuzalisha, kusambaza na kutumia vifungashio hivyo, na kwamba operesheni ya kukagua utekelezaji wa agizo hilo la serikali itaendeshwa nchini kote kuanzia Machi 2 kupitia kamati ya ulinzi na usalama kwa kushirikiana na kamati za mazingira katika ngazi ya mikoa, wilaya, tarafa, kata, vijiji na mtaa. Aidha, Waziri Makamba ametaja baadhi ya sababu za kupiga marufuku matumizi ya pombe hiyo kali kuwa ni kujali afya ya jamii kutokana na urahisi uliokuwepo wa upatikanaji wa pombe hiyo, ambapo vijana wengi huharibikiwa, uhalifu na ajali kuongezeka kwa wingi nchini, hasa ajali za pikipiki ambazo inadaiwa asilimia 68 zilikuwa zikisababishwa na ulevi wa pombe kali maarufu viroba.
Pombe kwa urahisi, kwa bei nafuu na kila pahala na kwa watu wa rika zote ni janga kwa afya ya jamii. Wote mtakubali upatikanaji wa pombe kali kwa urahisi, kwa bei nafuu, kwa watu wote, kwa wakati wote ni janga la kijamii.
Aidha, Waziri Makamba amedai kupokea malalamiko kutoka kwa wazalishaji wa bidhaa hiyo ya pombe kali wakilalamika kuja kwa ghafla kwa zoezi hilo, huku wengi wao wakidai kuwa na malighafi na bidhaa nyingi za pombe kali kwenye maghala.
Kwa sababu tulikuwa wazi kabisa na tena tulisema kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza. Kwa hiyo tumechelewa. Kwa hoja kwamba wazalishaji wamepata notice ya wiki 2 tu au wiki moja, haina mantiki, haina mashiko. Ni ile dhana ya kupuuza serikali kwamba serikali labda haitafanya. Sasa serikali ni tofauti, inafanya kile inachosema.
Wakati huo huo, Waziri Makamba pia amewatahadharisha watengenezaji na waagizaji wa mifuko ya plastiki kuhusiana na katazo la matumizi ya mifuko hiyo nchini kote, ambayo inadaiwa kuchangia kwa kiasi kikubwa uchafuzi wa mazingira.
Kwa hiyo tunakuja kwenye mifuko ya plastiki na tulitangaza juzi tarehe 20 wakati tunafanya mkutano wetu wa habari kwamba wale pia wajiandae. Pamoja na kwamba tulishawazungumza wajiandae, lakini tunarudia tena kwamba wajiandae kwa sababu katazo pia linakuja.
Beatrice Eric, Channel 10.